Naam, shukrani Shitiabai hapo kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Na Tamba, kuna suala ambalo Mercy Kerubo kutoka Kisii alikuwa amelitaja na ni jambo ambalo unaona wakulima wengi wakisema, wanasema ni vizuri kwamba serikali iko na mpango wa kusambaza mbolea ya bei nafuu na tunangojea sana, lakini bado hii mbolea haijatufikia.
Ndio. Ndio.
Je, serikali inapaswa kufanya nini mbali na kusajili wananchi, inapaswa kufanya nini zaidi ili kuhakikisha wakulima pia wana imani kwamba serikali ikisema jambo itatekeleza ipasavyo?
Itafanyika. Unajua katika mambo ya mahusiano kuna ile tunasema there are so many times you can break someone's heart. Huwezi kuwa unamvunja mtu moyo kila wakati anakusamea, tena unamvunja moyo anakusamea. Sasa ni vizuri kwamba serikali namna imevyoahidi wakulima ambao wanategemea sasa hiyo shughuli ya subsidized fertilizer. Ingawaje hata mimi ningesema kwanza si lazima iwe hiyo fertilizer. Kuna vitu mingi ambavyo wakulima wanahitaji wangesaidiwa, labda ingekuwa ni kwamba it's an open check, useme ile kitu ambacho unahitaji, kwa sababu si wakulima wote wanatumia zile fertilizer. Lakini isiwe kama hapo nyuma. Unajua mwaka uliopita ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4 ambayo inaitwa April Fool's Day. Waziri ambaye alikuweko wa kilimo alikuja akatangaza kwamba ameamuru bei ya mbolea ishuke na haikushuka. Kwa hivyo unapata kwamba huo kuvunja wakulima moyo kunafanya inakuwa ngumu sana kuwa na majadiliano kama haya. Kwa hivyo initiative ambayo serikali imeanzisha tunaona kwamba imefungua mjadala mkubwa sana nchi nzima. Wakulima wamekuwa sasa na imani kwamba wanakuwa recognized, watasaidika. Lakini sasa tunasema tu kwamba wasivunjwe moyo tena, kwa sababu wakivunjwa moyo tena huenda hawatapenda tena. Na ile tu kwamba wahakikishe kwamba zile mikakati ambazo wanasema za kupitia kwa private agrovets ziweze kutengenezwa, kwamba ziweze kufunction, ndio wale wakulima ambao wanategemea mbinu hiyo katika kilimo chao waweze kupata vile walivyoahidiwa. Najua kwamba ni kazi ngumu, it's a big logistical task, na inatakana kwamba Wizara ya Kilimo wakati huu wasiongee sana, wawe kwenye ground wanahakikisha kwamba systems ziko sawa, kwa sababu ikifika wakati wa upanzi kutakuwa na mazungumzo nchi nzima, na mazungumzo yatakuwa either wakulima wamefurahia kweli wamepata ile mbolea waliahidiwa, ama kutakuwa na manunguniko. Na manunguniko ya watu milioni 3 ambao waziri anasema wamesajiliwa si manunguniko madogo. Kwa hivyo tu ni kuomba tu serikali wasiwavunje moyo tena wakulima. Ndio.
Na waziri ametaja kwamba tayari wako na mpango wa kuzindua ile USSD code ambayo itawasaidia sio tu kuwajua wakulima bali pia kufahamu yale maduka ambayo wanaweza kusambaza.
Yes. Ambaye ndio.
Hebu tueleze hiyo itaimarisha vipi uzalishaji?
Kulingana na huo mfumo, na ni mfumo ambao ulikuwa umetengenezwa hapo awali, na ndio maana nasema kwamba tusivunjwe moyo tena, kwa sababu ulikuwa umetengenezwa hapo awali ya kwamba kusiwe na one central point ambayo wakulima wengi watatoka mbali wa kuenda pale kuchukua hizi pembejeo. Sasa zile agrovets zinatakana zikuwe assessed na serikali ambazo zitakuwa approved, ndio sasa wakulima wawe wanachukua pale, alafu serikali inalipia ile bakshishi ya juu wanalipa pale kwenye zile agrovet directly. Kwa hivyo mkulima hana kazi mingi, yeye akiwa ako registered na anatumia ile USSD na inampeleka pale ambapo ananunua. Jambo la msingi sana pia ni kuhakikisha kwamba hata tukiendelea na hii ni kwamba ile options ambazo wakulima wako nayo ipanuliwe kidogo. Kwa mfano, kuna mkulima ambaye anajihusisha na kilimo cha organiki, anatakana naye pia akienda pale awe na nafasi ya kununua mbolea ambayo ni ya organiki na ambayo saa zingine labda hata inatengenezwa hapa nchini, ili tuache kutegemea mbolea aina moja. Lakini kwa vile ilivyotengenezwa, mimi ningependa kwamba wahakikishe kwamba itafanya kule mashinani, kwa sababu saa zingine mtu mwenye agrovet atajiandikisha alafu asistock zile mbolea. Mkulima ametumia ile USSD code, akienda pale anaambiwa ile mbolea yako haiko, haijakuja. Na umeona sana pia wakati serikali inafanya mradi mkubwa kama huu ambao una uwezo wa kutatiza supply, normal supply system, unapata kwamba wakati huu mradi ukiwa na tashwishi kidogo ina affect access completely. Na imeonekana hapo nyuma kwamba sasa mbolea hata sasa inapotea kabisa, sasa wacha hata ile ilikuwa ambayo iko juu. Sasa hiyo ni kusisitiza tu kwamba let the government keep the promise kwamba wasije wakafanya disruption. This is a major disruption. If you do this and then uende ufike mahali mseme sasa ile mbolea imechelewa sijui namna hii namna hii, na mahindi Kwa mfano wiki mbili tu ukichelewa kupanda umepoteza mazao mengi sana. Kwa hivyo ni vizuri kwamba watilie manani hayo na watafute mbinu zingine nyingi tu za kuweza kuwahusisha wakulima, haswa wale ambao wanajiita wakulima wadogo waweze kudiversify kilimo chao ili wasiwe wanategemea mimea michache ama wasiwe wanategemea subsidies za serikali. Waweze tu kujitegemea, na itakuwa vizuri ikiwa wanaweza kujitegemea kwa sababu wanaweza kujilisha na wanaweza kulisha wenzao.
Na kwa sababu waziri alimalizia pale kwa mahojiano kwamba kila mtu aende akalime, kila mtu ahakikishe kwamba anafanya namna yote ile kuhakikisha kwamba kwa kile kidogo anaweza kuwa na chakula chake yeye mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwako wewe, serikali inapaswa kufanya nini ili sio tu kusema nendeni mkalime, bali kuwapa moyo watu waweze kulima?
Mambo ya chakula ni mambo ya kibinafsi. Sasa hata serikali ule ushauri ambao waziri anatoa, labda unajua, kwa sababu kuna wale ambao wakisikia serikali ikizungumza, kuna watu huwa wanaona serikali inafaa kufanya mambo ya kiimla, yani tuseme ama kushughulika na kupunish kama umeenda wrong. Lakini serikali pia ina uwezo wa kuelewa mambo yalivyo na kutoa ushauri ambao unaweza kuwa ni wa muhimu sana. Jambo ambalo Mithika Linturi amezungumzia waziri, lilizungumziwa na jamaa fulani huko Burkina Faso ambaye anaitwa Thomas Sankara. Akawaambia watu wake wakati alikuwa amechukua serikali hiyo, akawauliza wangapi wanataka mchele hapa? Wakainua mikono. Akawaambia kama unataka mchele, nenda ukalime mchele. Yaani Waafrika, hata Kenya tu si peke yake, tuwe na uwezo wa kujizalishia chakula chetu. Tuna mashamba mazuri, tuna nafasi nzuri ya kujizalishia chakula chetu. Kwa hivyo mimi ningesii tu kuongezea pale watu wote, na nataka sana tuongoze wataalamu ambao wanazungumzia mambo ya kilimo, tuwe ndio mstari wa mbele. Na siku nyingine nikija hapa na gumboot Mashirima, usinifukuze kwa sababu nitakuwa nimetoka shambani, sasa nimekuja kwenye studio, ili tufanye kilimo kionekane kwamba ndio jambo la msingi kabisa, kwa sababu hata mekanika wote, engineers wote na madaktari wote wanakula. Kilimo kiwe ndio msingi wetu, na kazi ya kulima isiwe ni kazi ya kubembelezana. Mimi ningependa tu hata serikali za kaunti zianze tu. Kwa mfano kule natoka Uasin Gishu, kuna watu wanawacha tu mashamba na wanakwenda kukaa kwenye town huko, wanarudi December, Christmas. Waanze kuidentify hawa watu, waulizwe ni shida gani unayo, uko na mafunzo, una uwezo wa kulima ama ni shida gani unayo? Kama hauwezi lima, basi mkodishie mtu mwingine akalime, ili tuweze kuhakikisha kwamba we are maximizing on the spaces ambazo tuko nazo. Tunatumia mvua ambayo Mungu anatupa bure na tunaweza kutumia mchanga ambao tunao ili tuweze kujikimu. Otherwise tutashinda na ule kile kikombe cha kuombaomba pale barabarani, na naibu waziri alisema amechoka kuomba. Tunaomba sana.
Naibu Rais,
Naibu rais alisema amechoka kuomba, tunaomba sana na inatakana tuanze kutafuta namna ya kujilisha. Na wanasiasa hawa watasema tu, lakini hawawezi kuja kwako kukusaidia. Kwa hivyo tusikize pia huo wosia nadhani ni muhimu sana kwa watu wote.
na wosia wako sasa, maana umetuambia wosia wa mawaziri na naibu rais, wosia wako kwa wakulima tukimalizia.
Ndio. Mimi ningependa tu ku encourage wakulima. Changamoto za kilimo ni nyingi. Lakini ku encourage wakulima kwamba wajihusishe pia na kufuatilia hii mipango ya serikali, vile namna wanavyojisajilisha, na wawe wepesi pia kwenye kuuliza maswali. Waende pale pale waulize maswali, wahakikishe kwamba services ambazo serikali inatakana kupeana inapeana hizo services. Najua wamevunjwa moyo miaka mingi, lakini ikiwa serikali imesema kwamba sasa inapenda wakulima, sasa nao wakulima wajipende na waweze kudemand kwamba zile services ambazo serikali inatakana kuwapatia inawapatia. Na msingi tena sana ni kuhakikisha kwamba wanazidi kuongeza ujuzi wao, kuhakikisha kwamba wanaweza kujikimu kulingana na mambo ya mabadiliko ya hali ya anga, ili waweze kufanya kilimo ambacho ni sustainable na kilimo ambacho kinaweza kuwakimu, kwamba tusifanye kilimo ambacho kinaenda opposite na mazingira, inachangia sana shida ambazo tunazo. Kwa hivyo wakulima wawe wepesi kujifunza mbinu ambazo ni rahisi za pale nyumbani za kuweza kulima. Na tuko pamoja sababu hata mimi niko tu shambani tunalima pamoja. Asante.
Asante sana Emmanuel Atamba ambaye ni mtaalamu wa mifumo ya kilimo kwa kutupambia kipindi chetu cha leo, na bila shaka tumejifunza mengi tu, pia kuweza kuchangia na kutoa kauli yako kuhusiana na yale mahojiano tuliyokuwa nayo na Waziri Mithika Linturi, pia ambaye ametupambia Sema na Citizen hii leo, na kwa wale ambao wamechangia kutoka kaunti mbalimbali.
Ndio.
Tunashukuru sana. Kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi ni Mashirima Kapombe kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi na kutakia mchana mwema.